Naam, habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Kama ilivyo kawaida, ni muda mwafaka kwa kupitisha kwenda kuyaangaza yale ya kimichezo yote ambayo yamejiri. Mimi ni Omar Katanga, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na tuanze na taarifa kuhusiana na vigogo wa soka Tanzania Yanga wameendelea kutakata katika ligi kuu ya NBC baada ya kuichapa mabao 3-1 Ruvu Shooting kufikisha alama 15 kileleni kutokana na kushinda michezo mitano mfululizo. Ruvu Shooting walikuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa mchezaji Shaban Msala kabla ya Faisal Salum kuisawazishia Yanga, huku Juma Shaban akifunga goli la pili kwa penalti na la tatu likifungwa na Mukoko Tonombe. Hata hivyo, golikipa wa Yanga Djigui Diarra kwa mara ya kwanza ameruhusu goli katika nyavu zake. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa uwanja wa Mkapa, wananchi Yanga wakiibuka na kidedea dhidi ya Ruvu Shooting.
Chilambo. Msala! Imeanza kupapaswa mapema sana. Kama nyavu zilikuwa hazijaguswa, basi zimeguswa kwa kishindo cha kwata, zimeguswa kwa kishindo cha mpapaso. Screen protector Djigui Diarra anakunywa maji kushushia kile ambacho amekandamizwa nacho. Jezi Moloko ikakona ndani huku, mparaza kichwa na kuondoshwa. Faisal! Kipi kimekushangaza? Yanga kutokea nyuma au Faisal Salum kufanya kile ambacho mara zote huwa anafanya? Atafanya nini? Ngoja tuone. Juma Shaban! Wananchi! Wananchi wanakwenda kuserebuka. Young Africans. Bakari Mwamnyeto weka pasi ya kupenyeza kwa Farid Musa Malik. Farid weka mpira moja mzuri, Mukoko! He is back! Amerejea Teche Mukoko Tonombe. Lakini si tu kwamba amerejea kikosini, amerejea na makali yake na wananchi wanafurahi.
Naam, ligi hiyo inaendelea tena usiku huu katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa wenyeji Azam kuoneshana kazi dhidi ya timu ya Geita Gold FC. Na mechi hiyo utaishuhudia kupitia Azam Sports 1. Hivi sasa ukielekea huko basi utashuhudia mambo yanavyokwenda. Na tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na kikosi cha Simba kimethibitisha kuwakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu katika mchezo wa kesho dhidi ya Namungo FC utakaochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Baadhi ya wachezaji hao ni Chris Mugalu, Pepo Osman Sako, Tadeo Lwanga na Mzamiru Yasin. Kwa mujibu wa kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola, amethibitisha kuwepo kwa shinikizo kubwa la kupata matokeo mazuri kikosini na ndio maana wanajitahidi kukiboresha kikosi siku hadi siku.
Siku zote anasema kwamba mechi Simba na Namungo hakunaga mechi rahisi, mechi ni ngumu. Tumejiandaa, tunajua ugumu wa Namungo, ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi, lakini tumejiandaa pamoja na ubora wao wote tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Tumejipanga, ukiangalia ligi ilivyokaa sasa hivi kila baada ya siku mbili una mechi, kwa hiyo hata sisi tunakosa muda kidogo wa kuweza kurekebisha sana, lakini hamna jinsi, lazima ucheze mechi. Kwa hiyo tumejipanga twende tukapate matokeo katika mchezo wa kesho. Kesho tutaendelea kuwakosa baadhi ya wachezaji, mchezaji kama Mugalu tutaendelea kumkosa, lakini vile vile tutamkosa mchezaji Sako, tutamkosa mchezaji Tadeo Lwanga, lakini vile vile tutamkosa mchezaji ambaye aliumia katika mechi iliyopita Mzamiru Yasini pamoja na Sako. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao tutakaokosa katika mchezo wa kesho, lakini waliobaki wote wako salama na walirudi kambini na wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tuna magoli machache kama walivyosema katika games zilizopita, na ukiangalia kama walivyotuambia muda ni mdogo sana kuweza kurekebisha tatizo lile, japokuwa hakuna jinsi, lazima ufanye kutokana na muda uliopo ujue. Kwa hiyo kuna marekebisho tumeyafanya. Uzuri kwamba tumekuwa tukipata nafasi, lakini tumekuwa tunazipoteza. Kama game iliyopita tulipata nafasi zaidi ya 5 ya 6, tungekuwa tulivu, tungeweza kupata matokeo mazuri. Tunafikiri ni pressure kwa wachezaji wetu ambao iliyoingia, cha msingi ni kuweza kuituliza na kuweza kutumia nafasi ambazo tunazozipata.
Naam, kwa upande wao kikosi cha Namungo FC kinatarajia kujaribu mfumo mpya kwenye mechi yake hiyo ya kesho dhidi ya Simba baada ya kukosa matokeo ya ushindi katika mechi mbili zilizopita. Kocha msaidizi wa Namungo FC Godfroid Okoko amesema wachezaji wao watatakiwa kuwaheshimu Simba ambao ni mabingwa watetezi na wana kikosi imara cha ushindani.
Tunataka tufanye vizuri kwa hizi mechi mbili zilipopita, hatukuweza kufanya vizuri zaidi. Tunapasha tushimamishe hiyo mwendo wa polepole juu kisi tuna masiku inaenda na juu kisi tuko tunapoteza, haitakuwa vizuri. Maana yake mechi yetu ya kesho ni mechi yetu ya kusema tuangalie kama mfumo wenye tulifanya mpya unaweza kuwa vizuri. Lakini kwa ukweli sisi mechi ya kesho tunakia kuicheza bila kurudi nyuma. Tunakia kuicheza, tuko na shida na hizo pointi za kesho. Mashabiki wa Namungo tunawapatia moyo waje watuangalie. Hatuwezi kwenda chini ya kiwango kwetu kwa juu. Sisi na sisi tunataka pointi za kama visi Simba nataka hizo pointi. Mwenye atakuwa na uwezo kesho ndio atazibeba. Kesho wachezaji wote wako wazima. Wenye tutapanga wote watakuwa ni wazima, wenye watabakia nje watakuwa ni wazima. Hatuna majeuri, hatuna red card, hatuna nini. Wote wachezaji wote wapo. Anabakia wani wapambane, waoneshe kenye tuliwafunza, wakioneshe kesho.
Sisi kama wachezaji tumepokea maelekezo ya walimu kutokana na game plan ya mechi yetu ya kesho dhidi ya Simba ili tupate matokeo. Sisi kama wachezaji tunajua ubora wa Simba na tunacheza na timu ambayo ni mabingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi kama wachezaji ni umakini wa dakika zote za mchezo katika kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa sababu tukisema tuchukulie poa tukaidharau, na tunajua wako bora, ni bora kuliko sisi, tunaamini hicho. Kwa hiyo tuwe makini ili tuweze kupata matokeo. Tukiingia bila discipline za mchezo tunaweza tukapoteza. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeweka akilini kwamba mechi ambayo ili tupate matokeo lazima tuwaheshimu, tucheze kwa nidhamu dakika zote za mchezo ili tupate matokeo mazuri.
Na tuangalie wagosi wa kaya Coastal Union na Tanzania Prisons leo zimetambiana kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumatano hii kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga.
Nashukuru tumerudi safari yetu kutoka Dar es Salaam jana jioni. Leo asubuhi tumefanya mazoezi ya kuweka mwili sawa. Mechi ni mechi, tumejiandaa kama ambavyo kawaida tunavyojiandaa kwenye mechi yoyote, na kwa sababu tuko nyumbani hatutoweza kuwaudhi wapenzi wetu, tutaminyana ili mradi tufanikiwe kupata pointi tatu.
Kwa hiyo kwetu sisi hapa tumeweza kudraw mechi tatu ambazo kiupande wetu sio nzuri, ambayo tulivyojipanga sisi tunahitaji kila mchezo tuweze kupata alama, ambayo katika mchezo wa kwanza tumeweza kudraw, wa pili mpaka wa tatu, lakini nadhani katika mchezo wa kesho dhidi ya Prison tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana anayeomba hupewa, na pia kuna wenzetu pia wanaomba hivyo hivyo.
Sisi tumeshapoteza mara nyingi na tunajua kabisa makosa yetu, tumeyafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi chini ya kocha wetu mkuu Salum Mayanga. Naamini kabisa mchezo unaokuja tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kupata matokeo kwa sababu tumejipanga vizuri.
Hata sisi wenyewe hatupendezewi kuwa kule chini, lakini kwa sababu hii ni ligi na sio mtoano, na siku zote baada ya mwisho wa ligi ndipo tutapoweza kumjaji mtu, kwa sababu sisi bado ni mapema sana, na nina imani tutarekebisha yale yote ambayo yanasumbua, na walimu wote mambo mengine wameshaweka vizuri. Nafikiri tuko tayari muda wote, dakika yote katika mchezo wetu wa kesho kucheza na Coast. Tunajua Coast ni timu nzuri.
Tuangazie pia Biashara United kesho itashuka dimbani katika dimba lake la nyumbani kwenye kumbukumbu ya Karume, uwanja wa kumbukumbu ya Karume kule Musoma mkoani Mara dhidi ya Mbeya City kwenye mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya NBC. Makocha na manahodha wa timu zote mbili wamepata nafasi ya kuzungumzia kuhusu maandalizi yao.
Timu ipo, wachezaji wote wapo na everybody is on, isipokuwa Mpapi ambaye alipatwa na msiba kidogo, na only him maybe, and all the other members are around. So it's upon us kama benchi la kifundi kufanya selection ya the best who are going to represent us, na tuna imani na wachezaji wetu.
We are coming from a draw na tunajua Mbeya pia is a good team, meaning kuwa mechi haitakuwa rahisi. Itakuwa ni hard game kulingana na all the matches that we played za ligi, hakuna mechi rahisi. So tunajua likewise Mbeya itakuwa ni mechi ngumu, but we have prepared ready and all the departments tuko vizuri, najua possibly tutakuja na positive results.
Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Mbeya City tukiangalia katika msimu uliopita mchezo wa nyumbani tuliweza kuwafunga goli 3 na hata wao mchezo wa mwisho waliweza kutufunga goli 4. Kwa tunaamini mchezo huu watakuja kwa watakuwa wamejipanga na sisi kama wachezaji tumejipanga kuhakikisha mchezo wa kesho tunaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kesho waweze kutusupport. Sisi kama wachezaji jukumu letu tunajua ni kupambana kuhakikisha napata pointi 3 na kuweza kuwapa furaha. Kwa hiyo tunaamini mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, nadhani mbinu na dakika 90 ndio zitakazoamua, lakini sisi kama tupo nyumbani tumejipanga kisha napata matokeo.
Ni mechi ambayo sisi kama benchi la ufundi tumejiandaa vizuri, tunajua kwamba tunacheza na timu nzuri, tunacheza na Biashara ambayo kimsingi ni timu ambayo iliweza kufanya vizuri msimu uliopita na imeweza kuwakilisha taifa katika mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo sisi kama Mbeya City tunawapa heshima yao, lakini tunaamini mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ngumu kutokana na ubora wa Biashara, lakini vile vile pia ubora wa timu ya Mbeya City. Sisi kama Mbeya City tumejipanga vizuri kwa ajili ya mechi yetu ya kesho kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Ukichukua kwamba msimu ulioisha tumewafunga goli 4, ule ni msimu mwingine. Sisi kama Mbeya City tunahesabu ni msimu mpya kabisa ambao kila timu imejiandaa kutokana na mazingira msimu huu jinsi ilivyo. Ukiangalia msimu uliopita kulikuwa na timu 18, lakini ukiangalia msimu huu kuna timu 16.
Ubora wa Biashara ni timu bora kwa sababu lazima tuiheshimu, kwa sababu ni timu ambayo imeenda kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa, lazima tuwaheshimu. Na sisi huku tumekuja Musoma kwa kazi moja tu, kupata pointi.
Naam, kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani, usiondoke. Naam, karibu tena tuendelee na Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga na tuangalie taarifa kuhusiana na uongozi wa KMC FC. Umesema hauridhishwi kabisa na mwanzo mbaya walionao kwenye mechi za ligi kuu ya NBC, hivyo wameshakana benchi la ufundi na wachezaji kujua nini kinawasibu na wanaamini kwamba wanarudi upya kwa nguvu zote. Hayo yamethibitishwa na katibu mkuu wa kikosi hicho Walter Harrison.
Imekuwa ni mwanzo mbaya sana kwetu kwa msimu huu, kwa maana ya michezo yote mitano ambayo tumecheza. Michezo ambayo tumepoteza michezo mitatu, tumetoa sare michezo miwili. Sio matokeo mazuri kabisa kwa sababu kwa malengo ambayo tumejiwekea, kwa mwenendo huo unatishia kufikia malengo husika. Kwa hiyo haujawa mwanzo mzuri kwetu, na uongozi umeweza kuhakikisha kwamba unafanya jitihada zake kuweza kuona nini ambacho kinaisibu club kwa maana ya kutokufanya vizuri, kwa kushirikiana pia na benchi la ufundi, na tumeweza kuzungumza kwa pamoja na kuweka mikakati ambayo itatutoa sehemu ambayo tupo. Kwa hiyo tunaamini kuanzia michezo inayofuata hali itabadilika, na technical bench imeshafanya kazi yake kwa maana ya kuangalia nini ambacho kilikuwa kinatokea na kimetukosesha matokeo, na kuangalia sasa nini ambacho kinatakiwa kifanyike sawa ili tuweze kupata matokeo. So wako kwenye uwanja wa mazoezi wakiwa wanafanyia mambo yote kazi, na tunaamini tutarudi vizuri. Na kwa kweli ni hali ambayo huwezi kuikubali na inatia hofu, lakini kinachotakiwa kufanyika ni kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja na kuangalia njia zipi sahihi ambazo tunatakiwa kuzichukua ili tuweze kuwa kwenye ubora kutokana na aina ya kikosi ambacho tuko nacho, na tumeshafanya hivyo na tunaamini kabisa tutarudi tukiwa imara sana, na mashabiki na wapenzi wetu wasikate tamaa na wazidi kutupa moyo na hatutawaangusha.
Tuangazie taarifa kuhusiana na bodi ya ligi Tanzania TPLB imeeleza kuridhishwa na mwenendo mzuri wa ligi kuu ya NBC ambapo ushindani umekuwa mkubwa katika mechi zote. Afisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almasi Kasongo amesema licha ya mafanikio hayo, lakini bado anapambana kutatua changamoto chache zinazojitokeza ili kuendelea kuwa na ligi bora zaidi.
Kwenye eneo la kiutawala kama bodi tumeendelea kuhudumia maeneo yote ambayo tunalazimika kuyahudumia. Tuko vizuri kwa karibu 100%. Vilabu navyo vimeendelea kufanya maandalizi yao, vimeendelea kucheza michezo yao ya ligi kwa ushindani mkubwa. Sisi sote ni mashuhuda, kila mechi imekuwa ni vita, kila mechi imekuwa ni mapambano, lakini mwisho wa siku timu ambayo imejipanga vizuri, imejiandaa vizuri inaweza kupata matokeo, lakini pia kumepata kuwa na matokeo ya sare pia. Ushindani ni mkubwa, kitu ambacho tulikuwa tunakipigania muda mrefu. Tunakuwa na ligi ambayo kila mechi haijulikani matokeo yake yatakuwaje, na iona kama tumefika hapo. Kwa hiyo kwetu sisi bodi tunaendelea kusimamia yale ya msingi ambayo kama ofisi ya mtendaji mkuu tunapaswa kuwajibika nayo, na ndio sehemu ya majukumu yetu ya kazi zetu zile za kila siku za kusimamia ligi zetu zote tatu.
Na baada ya kufungwa taa katika uwanja wa Jamhuri kule Dodoma na kuruhusu mechi kuchezwa wakati wa usiku, ofisa mtendaji mkuu huyo wa bodi ya ligi Almasi Kasongo amesema kwamba sasa viwanja vinavyofuata katika mpango huo ni uwanja wa Majaliwa Lindi, Mkwakwani Tanga na Kaitaba mkoani Kagera.
Tutaweza kuendelea na hiyo project katika viwanja vitatu vinavyofuata. Kuna kiwanja cha Kaitaba kule Kagera, kuna kiwanja cha Mkwakwani, lakini kuna kiwanja kingine cha Ruangwa kule Lindi ambacho wanakitumia wenzetu wa Namungo. Lengo ni kupunguza mechi za mchana za saa 8 kama katika kipindi kama hiki cha jua kali, hali ya joto ni kubwa. Kwa hiyo unapokuwa na viwanja vinne ambavyo unaweza ukacheza usiku, manake ratiba ya mechi hizi za saa 8 zitapungua. Kwa mara nyingine tena napenda kuwashukuru Azam kwa kujitoa kwao, kwa kuhakikisha tunatanua wigo wa mechi zetu kuchezwa usiku. Ni kitu kikubwa kama nchi, ni kitu kikubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Nafikiri tunaweza tukawa ni sisi tu ambao tuna mechi za usiku. Kwa unaweza ukaona kama taifa, kama nchi tunazidi kupiga hatua katika hii nyanja ya mpira wa miguu.
Tuiangazie taarifa kuhusiana na wawakilishi wa Bundesliga katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, Bayern Munich na Wolfsburg wanashuka dimbani usiku huu katika mzunguko wa 4 wa hatua ya makundi ya ligi hiyo. Taarifa zaidi na Gharibu Mzinga.
Katika mzunguko wa 4 wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya unaotarajiwa kuanza leo, miamba ya kandanda Ujerumani na mmoja wa wawakilishi wa Bundesliga itashuka dimbani leo. Bayern Munich watashuka dimbani dhidi ya Benfica katika mchezo wa kundi E, mchezo utakaopigwa katika dimba la Allianz Arena saa 5 kamili usiku. Katika mchezo wa awali, Bayern walipata ushindi wa mabao 4-0, Benfica wakiwa nyumbani katika dimba la Sport Lisboa e Benfica. Katika kundi hilo Bayern wanaongoza wakiwa na alama 9, wakifunga mabao 12 bila kuruhusu bao, wakifuatiwa na Benfica nafasi ya pili, Barcelona nafasi ya tatu na Dinamo Kiev nafasi ya 4. Watengeneza magari ya Volkswagen VfL Wolfsburg wanashuka dimbani kumenyana na Red Bull Salzburg ya Austria, huku kumbukumbu ya mchezo wa awali Salzburg walipata ushindi wa mabao 3-1. Mchezo huu unaendelea wakati huu na ulianza saa 2:45 usiku.
Tuangalie taarifa kuhusiana na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani Korefa kimewasimamisha uongozi. Uongozi wake umesimamisha tarehe 28 ya mwezi Oktoba mwaka huu. Amemsimamisha kazi aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Mohamed Masenga na mweka hazina Mohamed Lacha kwa tuhuma mbalimbali na ubadhirifu wa fedha na kutokuwa na mawasiliano na viongozi wengine wa chama hicho. Kufuatia hali hiyo, kikao cha kamati tendaji kilikaa tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu kwa kauli moja ya wajumbe hao wakiongozwa na kaimu mwenyekiti wa Korefa Ibrahim Gamba, walifikiana na uongozi hao pia kuwapeleka kwenye kamati ya maadili ili wajadiliwe. Mariam Songoro anayo taarifa zaidi.
Baada ya kupitia tuhuma zote za katibu wetu, lakini baadaye ikabainika pia kwamba katibu wetu Bwana Mohamed Masenga akishirikiana na mweka hazina Bwana Mohamed Lacha, kumeweza kutokea mambo au maamuzi ambayo katibu alikuwa akimwelekeza mweka hazina na mweka hazina akawa anaweza kujilipa kupitia kampuni yake kutengeneza vitambulisho vya mashindano ya ligi daraja la tatu ambayo sasa hivi yanaendelea, na imeonekana kwa kamati tendaji ni kinyume na taratibu za matumizi ya fedha au vilabu kuweza kumpa pesa alafu na yeye akaweza kuzitunza badala ya kuziweka ndani ya akaunti ya Korefa na kuweza kufanya matumizi. Kwa hiyo kamati tendaji katika harakati za kawaida ikaona kwamba wenzetu hao tuwasimamishe, tuwaite kwenye maadili ili waweze kujieleza, na ikithibitika kwamba hicho walichokifanya ni sahihi, tutaendelea nao kufanya nao kazi kwa sababu wamechaguliwa kwenye mkutano mkuu.
Kufuatia hilo, Azam Sports ikawatafuta viongozi ambao wanatuhumiwa na kutaka kufahamu juu ya tuhuma hizo. Mohamed Asenga na Mohamed Lacha wamekanusha tuhuma hizo. Hapa wanaelezea zaidi.
Tuhuma zote si za kweli. Na kwa nini sio za kweli? Kwa sababu tuna utaratibu wetu wa kuongoza mpira, kwa sababu sisi tumechaguliwa kwa mujibu wa hii katiba ya Chama cha Mpira wa Miguu Mkoa wa Pwani Korefa. Tunaiongoza, tunaisimamia na inatuongoza katika kusimamia mpira wetu wa miguu. Kwa hiyo nataka niseme wazi, hivi karibuni tumepokea taarifa kutoka TFF kwamba viongozi wa Korefa na kamati za Korefa lazima wawasilishe nakala vya elimu ya kidato cha 4, yani form 4. Na hisi baada ya kutoa hilo tangazo, maneno maneno mengi yanaanza kuibuka.
Katiba inajieleza namna ya muundo wa kufanya kazi, vikao, taratibu, taarifa mbalimbali zitoke wapi. Na sisi ukitazama, ukifungua hapa secretariat, mwenyekiti wa secretariat ni katibu mkuu na wajumbe wa secretariat ni mweka hazina na katibu msaidizi. Sasa utashangaa watu wanataka ufanye mambo ambayo yako nje ya utaratibu.
Kwa niaba ya wenzangu waliofanikisha makala haya ya Mshikemshike Viwanjani, unasema hatuna la ziada. Jina langu ni Omar Katanga, nikutakia usiku mwema. Bye bye.